Ask you a question.
Ona ukondi team.
Ona ukondi thing tunauliza hivi. Have you ever worked? Ushaikuwa kwa workplace same na be wako, especially wacha niseme wife, hata sitaki kusema girlfriend. Ushaikuwa kwa workplace moja na wife yako ama na hubby wako, and how are you supposed to behave? Because tunajua most of the time watu wanakuanga na work base. Kuna watu wanaitangwa work base. Kuna ule msee mwenye ukifika job lazima akuhug, akwambie vile unakaa fiti. Unajua tu ma flirtations, but it does not mean kuna anything. Inaishianga tu hapo, hakuna kitu inaendelea. Hakuna kitu inaendelea bro. Unakaa tu fiti leo, anakuhug, unasikia vizuri.
Nyinyi ndio wale mnataka kutuambia mnapelekwa Naivasha kuwatch rally. Hakuna kitu kingine.
Vasha, you guy, my guy. I see tunaenda kucheki magari bro.
We, please. Ati work bay.
Tunaenda kucheki magari.
Ati hakuna kitu ina happen.
Wanaitangwa ma work bay. Acha nikwambie kuna watu wanaitangwa ma work bay.
Anakuhaga na kwambia unakaa poa.
Eh, hivyo tu unajua anaweza kuwa nimetoka kwa huko kose kuniambia hata usinotice venye nakaa.
We. Dalili ya mvua ni?
Niko nimeenda salon, hata usiniambie nakaa fiti, but job sikia bro, sikiza, usitwist hii story.
Oh, lakini mtu mwingine akucompliment. Okay.
Hiyo tu ni compliment. Asi ati kuna kuwaga na anything.
Haifai though. Hiyo ni ubombo. Hakuna kitu kama work bay.
Sasa lakini sasa kama uko na wife hapo job ama uko na hubby pale job, kunaendaga aje bro?
Ehe.
Yaani hata huwezi ambiwa kitu na mtu, makasiriko 24/7.
Bugdha. Makasiriko. Juu sasa ni ati tumetoka kwa haona wewe, ati you are my wife, we come here, someone else starts telling you, hey, na unakaa poa. Hey, na hiyo salon, hey, wako rien, bibi yangu.
Aha. Na pale ukienda pia ukienda kwa mbulu pale, ukienda kupakwa pakwa makeup hapo unaongea na girl child wa makeup ana yani anaanza kwambia unakuwaga fiti, dread zako zinakaa poa.
Wewe uko mavitu ni. Anaweza kuambia, hey, unakuwaga eh.
What's the harm in that?
Yo.
I don't see any harm.
Nakwambia kitu.
Uh-huh.
Hakuna kitu ngumu kama kufanya kazi na mtu wako. Mimi siwezi fanya.
Kwa nini bro?
Mimi siwezi. Makasiriko itakuwa tu kwa hiyo nyumba every day.
Unless uko na anything to hide.
Nitakuwa nakula kwa hoteli ama nitakuwa nalala nje.
Brother, unless uko na anything to hide, mi sioni big deal hapo.
Juu siongeleshwi. Big deal inatokea pale mtu mwingine anataka kucompliment, lakini mtu wako haioni hivyo.
So, na wewe sasa kama uni compliment, nikicomplimentiwa na work bay, what's your problem?
Oh, sorry, competition.
Ah, si competition, nasema tu cheki it doesn't go beyond that. Inaishianga tu hapo.
Naye alikwambia
Hakuna anything. Imagine hakunaga anything according to Qtee.
according to, are you a man?
I'm a lady.
Exactly.
So it doesn't go beyond that.
For ladies it ends there. For a man it does not.
It does not. Inaenda ikiendaga.
Yes. Muwindaji ni muwindaji. Na hakuna siku ataacha kuwa muwindaji.
Anawinda mapema mapema.
Yeah man. Hiyo ni watu tumekataa.
Umekata hiyo maneno.
Ai, ati work be.
Hebu mtuambie pale kwenye hashtag ya WaksTikiTaka, SMS number 22106. Ushaikuwa same workplace na wifi ama na hubby wako, na ilikuwa experience ilikuwaje? Ma compliments zinakujaga mazi. Hata maybe unapita tu hivi unapata iya anahagiwa pale ama amelipiwa lunch, anabaiwa lunch, umetoka na yeye. Msee anasema aje? Ah, nimelipa ya cheki, nimelipa ya Qtee.
You got comedy now. Mtu ananunulia bibi yangu lunch.
Cheki.
Wewe kwenda.
Kwani ni mara ngapi mubaiwa lunch hapa job?
Wewe si una bwana yako hapa.
Ndio nasema for example, tuseme hayuko.
Una bwana yako hapa. Angekuwa hapo ungenunulia lunch na mtu.
Oh, wewe ulisikia wapi?
Yo. Ati sasa wewe your husband works here.
Tunatoka pale nasema cheki ya Qtee imelipwa na Haman.
So tuseme nimekaa hivi, assuming you're my wife. Tumekaa tunakula lunch.
Lakini
Alafu Mulama anatokea analipa lunch yako.
analipa anasema lakini
Na wewe ni bibi yangu na anaenda.
kwani utadu?
Ile vita ile kampuni HR anaweza kuwa na kazi ngumu kudeal na issue za wanaume kupigana.
Ama pale kwa parking unapata, ama parking unapata leta nikupakie gari.
Ama parking lot unapata tu yani mechanic garage inafunguliwa hapo kando. Because magari za watu zitagongeshwa hapo.
Ama leta nikupakie gari by the way. Kama naona ukistruggle mbona unapiga leta nikupakie. Boy chala na kasirika, but yani tuambie ni experience ilikuwaje kuwork na kama una work na mtu wako inakuwaga aje pale job?
Na mshindwe sana. Hai hai.
Lakini ni hard, ni ngumu.
Hata kuanza kwa girlfriend ndio balaa.
Ni balaa zaidi.
Juu unajua kwa wife kuna respect fulani watu huweka. Unajua this is his wife.
Ehe. Ako ulisikia wapi respect?
Akiwa around they respect kidogo, wanacheza chini ya maji.
Ehe.
Girlfriend, my friend, hakuna boundaries. Watu wanatiririka hapo.
Inakuwa ni gone.
Asubuhi, ai ai ai, ndio hao mpaka wanamtext na maemoji. Kwanza utext dem yangu na bibi yangu na maemoji. Na wewe ni mwanaume, tunaweza onana.
Emoji za nini? Sinajua ni za nini zina.
Eh, za mbiringanya.
Eh.